بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم leo tunaendelea na darsa ya kitabu cha Riyaadhswaalihiin, ikiwa tuko ndani ya mlango wa 17 baada ya kumaliza mlango wa 16 ukizungumzia suala la kuhifadhi zile sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala tueleza babun fi wujubi al-inqiyadi lihukmi Allah ta'ala wama yaquluhu man du'iya ila dhalika wa umira bima'rufin au nuhiya an munkarin. Mlango wa 17 al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala tueleza babun, mlango huu ni mlango fi wujubi al-inqiyadi, katika wajibu wa kunyenyekea lihukmi Allah ta'ala, hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huu utazungumzia suala la kunyenyekea zile hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, wama yaquluhu, na yale anayoyasema, man du'iya ila dhalik, yule mwenye kulinganiwa katika hayo. Wama yaquluhu, na yale anayoyasema, man du'iya ila dhalika, yule mwenye kulinganiwa katika jambo hilo, wa umira bima'rufin, na akaamrishwa jema, atakiwa asemaje? Asijifanye mbabe, waamrisha jema, wajitoa ufahamu. Maneno yanayosemwa na yule ambaye analinganiwa katika hayo ya kufuata hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea. Wa umira bima'rufin, na akaamrishwa jema, au nuhiya an munkarin, au akakatazwa ovu. Yani wewe ukaamrishwa jema au ukakatazwa ovu, watakiwa usemaje? Mlango huu ni sambamba kabisa, haiko mbali sana, hauko mbali na ule mlango uliotangulia, kwa maana takiwa watu washikamane na wafuate, wanyenyekee zile amri na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, muallifu rahimahullahu ta'ala, kama kawaida yake akiweka mlango basi anataja adilla chini ya mlango huo. Qala Allah ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la, naapa kwa Mola wako mlezi, la yu'minun, hawatakuwa waumini hao, hawataamini hao, hatta yuhakimuka, mpaka wakufanye ewe Muhammad kuwa ndiye muamuzi, kuwa ndiye hakimu, fima shajara bainahum, katika yale wanayoikhtilafiana baina yao.
Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kuwa sisi hatuwezi kuwa waumini wa kweli, hatukuwa ni wenye kuamini mpaka tumfanye Muhammad alayhi salam kuwa ndiye hakimu, muamuzi katika yale ambayo sisi twakhtilafiana baina yetu. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasikute katika nafsi zao uzito wa aina yoyote. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasikute katika nafsi zao uzito wa aina yoyote. Mimma qadait, katika ile hukumu uliyoitoa Muhammad. Wayusallimu taslima, na wenyenyekee kabisa hukumu hiyo. Wayusallimu taslima, na wainyenyekee kabisa hukumu hiyo. Aya hii muallifu rahimahullahu ta'ala ameileta mahala pake chini ya mlango huo, kuwa sisi hatuwezi kuwa ni waumini wa kweli kabisa tuliyemwamini Allah tukamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama tutamfanya kuwa ndiye hakimu na ndiye muamuzi wa yale mambo ambayo sisi tukhtilafiana baina yetu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akishahukumu, tusipate uzito wowote katika nafsi zetu kwa ile hukumu aliyoitoa Mtume alayhi salam, tuinyenyekee katika kuifuata hukumu hiyo. Kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, aya nyingine hiyo aliposema waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, innama kana qawla almu'minin, hakika si vingine haiwi kauli ya waumini. Innama kana qawla almu'minin, hakika si vingine haiwi bwana kauli ya waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, pale wanapolinganiwa wakaitiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili awahukumu baina yao, ay yaqula sami'na wa ata'na, ni kusema tumesikia sisi na tumetii. Hiyo ndiyo kauli ya waumini. Inakuwa hivyo pale ambapo sitolinganiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kwa mtume sallallahu alayhi wasallama ili atuhukumu, basi kauli ya waumini si nyingine ni kusema tumesikia na tumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndiyo wenye kufaulu hao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndiyo wenye kufaulu hao. Sheikh anasema wa fihi min al ahadith, na katika mlango huu ziko katika ahadith kwa maana nyingi Wa fihi min al ahadith, na katika mlango huu ziko katika ahadithi kwa maana nyingi hizo. Hadithu Abi Huraira almadhkuru fi awwal albab qablahu, hadithi ile ya Abu Huraira ambayo imetajwa katika mlango kabla ya huu, yani mlango uliopita hapo. Tumeisoma katika mlango uliotangulia hapo nyuma, uliopita hapo nyuma, hadithi ya Abi Huraira, hadithi ya kwanza kabisa katika mlango ule, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema da'uni ma taraktukum, mwaikumbuka hiyo eh? Innama ahlaka man kana qablakum kathratu sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim. Kwa hivyo Sheikh anasema ama hadithi ni ile hadithi ya kwanza katika mlango uliotangulia kabla ya huu, Wa ghayruhu min al-ahadithi fihi, na zinginezo miongoni mwa ahadith katika mlango. Wa ghayruhu min al-ahadithi fihi, na zinginezo katika ahadithi ndani ya mlango huo, yani kwa maana na zingine katika hadithi zilizotangulia katika mlango uliopita ni shahidi pia katika mlango huu. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amwie radhi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amwie radhi. Qal, asema, anasimulia Abi Huraira kwa kusema, lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati ilipoteremka aya kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anasimulia kwa kusema, wakati ilipoteremka aya kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, aya ifuatayo hiyo, aliposema Allah, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini ni milki yake Allah. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni milki ya Allah vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, na ikiwa mtadhihirisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mtaficha hayo yaliyomo ndani ya nafsi zenu, yuhasibukum bihi Allah, Allah atakuhisabuni. Aya hii ilipoteremka kwa Mtume alayhi salam kuwa yale yaliyopitikia au yenye kupitikia katika nafsi yako, yaliyomo katika nafsi yako, mamoja utayadhihirisha au utayaficha, basi Allah atakupatilizeni, atakuhisabuni kwa hayo. Na ninyi mnajua kuwa katika nafsi ya mwanadamu kunapita mangapi, au sio? Katika nafsi ya mwanadamu kunapita mambo mengi sana sana, mengine mambo ya kisheitani, sheitani akapitisha katika nafsi ya mtu, mengine mambo ya kidunia tu, mengine mambo ya kiakhera, mengine mambo ya shari na mengine mambo ya kheri. Aya hii ni kuwa hayo yanayopitikia katika nafsi yako Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabu. Sasa ilipoteremka aya hii, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lilikuwa jambo zito hilo kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipoteremka aya hii, jambo lilikuwa zito sana kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kama nilivyosema, nafsi ya mwanadamu hupita mambo mengi. Faatau rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, wakamuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuteremka aya hii, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuendea Mtume alayhi salam. Thumma baraku ala rukabi faqal, kisha wakakaa kwa magoti wakasema. Baraku ni kile kikazi cha kuegemeza magoti hivi, na inaonekana hichi kikazi ni kikazi ambacho ndani yake kuna tawadhu, kuna khudhu', unyenyekevu kabisa. Na ndiyo maana hata Jibril alipokuja kwa Mtume alayhi salam kumuuliza yale maswali yale kuhusiana na Uislamu, kuhusiana na imani, kuhusiana na ihsani, Alikaa kikazi hicho. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Kwa hivyo ni kikazi cha kinyenyekevu hasa. Mtu akaja akakaa kwa magoti pale ulipokaa, kama kuuliza jambo basi ana nia njema kabisa na unyenyekevu, hakusudii kupinga yeye. Kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakamwendea Mtume alayhi salam, kisha wakakaa kikazi hicho cha unyenyekevu kabisa. Faqalu, wakasema, ay Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, kwa maana ewe mjumbe wa Allah, kullifna min al-a'mali ma nutiq, tumekalifishwa sisi katika matendo yale tunayoyaweza. Kullifna min al-a'mali ma nutiq, tumekalifishwa sisi katika matendo yale tunayoyaweza. As-salata wal-jihada was-siyama was-sadaqa, tumekalifishwa sisi swala, vile vile jihad, siyam na sadaqa, tumekalifishwa sisi. Waqad unzilat alayka hadhihi al-aya, na kwa hakika imeteremshwa juu yako aya hii, yani ile aya tuliyoisoma mwanzo hapo, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, kuwa kwa hakika imeteremshwa kwako aya hii. Wala nutiquha, sisi hatuiwezi. Wala nutiquha, hatuiwezi sisi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waliposema masahaba kwamba imeteremka kwako aya sisi hatuiwezi, Mtume kawaambia akasema, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabain, je, ninyi mwataka kusema kama walivyosema wale watu wa vitabu viwili, kwa maana Mayahudi na Manaswara? Kwa sababu wale waliambiwa semeni sami'na wa ata'na, wao wakasema sami'na wa asaina. Semeni tumesikia na tumetii, wao wakasema tumesikia na tumeasi. Sasa na ninyi pia mwataka kusema kama vile walivyosema watu wa vitabu viwili, kwa maana vitabu viwili hapo ni Taurat wal Injil. Aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabain min qablikum, mwataka kusema ninyi kama walivyosema wale watu wa vitabu viwili kabla yenu, yani Mayahudi na Manaswara. Nao walisema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Walipoambiwa semeni tumesikia na tumetii, wao wakageuza wakasema tumesikia na tumeasi. Sasa ninyi Waislamu mwataka kusema kama vile ambavyo walisema wale watu wa vitabu viwili, yani Mayahudi na Manaswara. Bal qulu, bali semeni ninyi Waislamu bal qulu, bali semeni sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Ghufranaka, msamaha wako Allah. Rabbana wa ilaika almasir, e Mola wetu mlezi, kwako ni kwa kurejea, marejeo ni kwako. Sema hivyo. Bal qulu, bal semeni sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Ghufranaka, msamaha wako Allah. Rabbana wa ilaika almasir, e Mola wetu mlezi, kwako ni kwa kurejea, kwa maana marejeo ni kwako. Semeni maneno hayo. Mtume alayhi salam anawaambia maswahaba zake. Falamma iqtara'aha alqaum, walipoisoma watu hiyo aya. Falamma iqtara'aha alqaum, pindi walipoisoma watu hiyo aya, Wadhallat biha alsinatuhum, na ndimi zao zikanyenyekea, kwa maana wakakubali wakaisoma na ndimi zao zikanyenyekea. Anzala Allahu ta'ala fi ithriha, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya baada ya aya hiyo. Wale watu ni masahaba wa Mtume alayhi salam walipoisoma aya ndimi zao zikanyenyekea, basi Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha baada ya aya hiyo akasema Allah, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kaamini Mtume sallallahu alayhi wasallama bima unzila ilayhi, kwa yale yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi wal mu'minun, kutoka kwa Mola wake mlezi, na waumini pia wakaamini. Yani kaanza kuamini Mtume alayhi salam yale yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake mlezi, wal mu'minun, na waumini wakaamini pia. Kullun amana billahi wa malaikatihi, wote wamemwamini Allah na malaika wake, wa kutubihi wa rusulihi, na wameamini vitabu vyake Allah na mitume wake Allah. Kullun amana billah, wote wamemwamini Allah, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na wameamini malaika wake na vitabu vyake Allah na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, wala hatutofautishi sisi baina yoyote katika mitume wake Allah. Waqalu sami'na wa ata'na, na wakasema tumesikia na tumetii. Waqalu sami'na wa ata'na, na wakasema tumesikia na tumetii. Ghufranaka, msamaha wako Allah. Rabbana wa ilayka almasir, e Mola wetu mlezi, marejeo ni kwako, kwako ni kwa kurejea Allah. Waumini wakayasema maneno hayo. Falamma fa'alu dhalik, walipofanya hivyo, kwa maana wakakubali yale walioelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, nasakhaha, ay nasakhaha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala alinasihi aya hiyo, aliifuta aya hiyo. Falamma fa'alu dhalika nasakhaha Allah ta'ala, walipofanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akainasihi aya hiyo, ile aya iliyozungumza mwanzo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mamoja yale ambayo yako ndani ya nafsi zenu mtayaficha au mtayadhihirisha, basi Allah atakuhisabuni kwayo. Aya hiyo walipofanya hivyo waumini, Allah subhanahu wa ta'ala kainasikh. Fa anzala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa lile ambalo lina uwezo nalo. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hiyo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa lile ambalo linaweza nafsi hiyo. Laha ma kasabat, inayo hiyo nafsi faida ya kile kilichochuma ikiwa cha kheri. Laha ma kasabat, ina hiyo nafsi faida ya kile ilichokichuma katika jambo la kheri. Wa alaiha maktasabat, na ina hasara, inayo hiyo nafsi hasara ya kile ilichokichuma katika mambo ya shari. Wa alaiha maktasabat, na inayo hasara hiyo nafsi ya kile ilichokichuma katika mambo ya shari. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu mlezi, usituchukulie sisi ukatupatiliza sisi ikiwa tumesahau au tumekosea.
Rabbana la tuakhidhna, ewe Mola wetu mlezi usitupatilize sisi ukatuchukulia sisi, inna sina, ikiwa tumesahau, au akhtana, au tumekosea. Qala na'am, Allah akasema ndiyo, yani akayakubali yale maombi ya waumini. Waliposema maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia. Kisha aya ikaendelea, Rabbana wala tahmil alaina isra, e Mola wetu mlezi usitubebeshe sisi mzigo wa madhambi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha wale ambao walikuwa kabla yetu. Rabbana wala tahmil alaina isra, ewe Mola wetu mlezi usitubebeshe juu yetu madhambi au mizigo ya madhambi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha juu ya wale waliopita kabla yetu. Au sio? Naam. Waumini wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno hayo, Rabbana wala tahmil alaina isra, ewe Mola wetu mlezi usitubebeshe sisi mizigo ya madhambi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha wale waliopita kabla yetu. Qala na'am, Allah akaitikia ndiyo, kwa maana akakubali dua za waumini. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, e Mola wetu mlezi. Waumini wakaendelea kuomba, e Mola wetu mlezi usitutwishe sisi ma la taqata lana bihi, yale ambayo hatuna uwezo nayo sisi. Rabbana wala tuhammilna, ewe Mola wetu mlezi usitutwishe sisi, kutubebesha ma la taqata lana bihi, yale ambayo hatuna uwezo nayo. Qala na'am, Allah akasema ndiyo, kwa maana akakubali dua ya waumini. Wa'fu anna waghfir lana, tusamehe sisi Allah na utughofirie sisi, warhamna, na uturehemu sisi. Anta maulana, wewe Allah ndiyo maula wetu na mlinzi wetu. Wa'fu anna waghfir lana, na utusamehe sisi na utughofirie sisi, kwa maana ya madhambi. Warhamna, na uturehemu sisi. Anta maulana, wewe ndiye maula wetu, wewe ndiye mlinzi wetu wa kutunusuru. Fansurna ala alqaumi alkafirin, na utunusuru sisi, basi tunusuru sisi juu ya watu makafiri hawa. Qala na'am, Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia ndiyo. Kwa maana waumini walipoyakubali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandikia wao, wakayasoma, ndimi zao zikalainika kwayo, walipoomba dua Allah subhanahu wa ta'ala akawakubalia. Muallifu rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi hii ya Abi Huraira katika mlango huu, hali ya kuwa ni dalili kwa Muislamu atakiwa yeye kunyenyekea hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo juu yake. Kile ambacho Allah amekihukumu kwako, watakiwa wewe Muislamu unyenyekee na ukikubali. Hapa panaingia mambo mengi sana. Mambo ya kheri Allah subhanahu wa ta'ala akiyahukumia kwako watu wanafurahi, lakini mambo ya shari Allah subhanahu wa ta'ala akiyahukumia kwako watu wananuna, hawakubaliani nayo. Lakini zote hizo ni kadhaa za Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Lakini pia sitwaulizana, ikiwa hayo mambo ya shari ambayo Allah ameyakadiria kwako yakupate na yamekupata, ikiwa hujakubaliana naye hukumu hiyo au kadhaa hiyo hujakubaliana nayo, wafanyaje sasa? Yani jalia wewe useme sikubali kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Amenikadiria, sikubali. Hawafanyaje? Lakini ilivyo ukikubali kuna ajiri, kwa sababu tayari wewe moyo wako umenyenyekea yale aliyoyahukumu Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Sasa ukikubali kuna kheri, lakini usipokubali huna la kufanya, kinyume chake una hasara. Hapa kuna maneno haya mazuri ya Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wakati anaelezea habari ya kisa hiki kama tulivyokisoma. Sheikh anasema kathirun minan nasi al-yawm yati ilayka yaqul, wengi katika watu leo wanakujia alafu wanasema, wengi wa watu leo kwa yale ambayo Mtume alayhi salam ameyahukumu, basi mara nyingine wakaja kwa maustadhi, kwa mashekhe, kwa maulama huko, wakawa wanasema inna ar-rasula amara bikadha, Mtume alayhi salam ameamrisha kadha, hal huwa wajibun au sunna? Je, jambo hilo ambalo Mtume alayhi salam ameliamrisha ni jambo la wajibu au ni jambo la sunna? Wengi wa watu wakahoji hivyo. Wengi katika watu wako wa sampuli hiyo, yani wakiambiwa Mtume alayhi salam kaamrisha jambo fulani, basi wanahoji hii ni sunna au ni wajibu? Sheikh anasema walwajibu annahu idha amarak an taf'ala in kana wajiban faqad abara'ta dhimma, na jambo la wajibu kuwa Mtume alayhi salam akikuamrisha wewe kulifanya, ikiwa ni wajibu, basi tayari umejiweka mbali na dhimma wewe, kwa maana umetekeleza jambo la wajibu. Wa hasalta khaira, na wakati huo huo umepata kheri. Wa in kana mustahabban, lakini pia likiwa ni jambo la sunna hilo aliloamrisha Mtume alayhi salam, likiwa ni jambo la sunna, faqad hasalta khairan aidha, vile vile wewe umepata kheri. Yani kwa maana shekha anakusudia kusema haya masuali haya, Mtume ameamrisha jambo, basi wewe wapatiliza, waulizia hii ni wajibu au ni sunna. Shekha anasema wewe fanya, kwa sababu ni amri ya Mtume alayhi salam. Ikiwa ni jambo la wajibu, basi ushapata kheri wewe, lakini jalia sasa ni jambo la sunna, pia una kheri vile vile. Shekha anasema amma an taqul ahuwa wajibun au mustahab, amma kubakia wasema tu kwamba je, jambo hili ni la wajibu au jambo hili ni jambo la sunna, watatawakafu anil amal, na ukasimama ukajizuia kutokana na kufanyia kazi jambo hilo, hata taarifa, mpaka ulijue jambo hilo huwa ni wajibu au sunna. Fahadha la yakunu illa min insanin kasul. Sheikh anasema na hili haliwi isipokuwa kwa mtu yule mvivu kweli kweli. Yani yeye bakia auliza tu hii ni jambo la wajibu au jambo la sunna, afu afanyi kazi. Sheikh anasema hili haliwi isipokuwa kwa lile jitu vivu, la yuhibbu alkhaira, mtu ambaye hapendi khairi, wala ziyadata fihi, wala hapendi khairi ziongezeke. Amma al-insanu alladhi yuhibbu ziyada fi alkhair, ama yule mwanadamu ambaye anapenda kuongeza katika khairi, fahuwa idha alima amra Allahi wa rasulihi, yeye akishajua tu amri ya Allah au amri ya Mtume alayhi salam, qala sami'na wa ata'na thumma fa'ala, anasema tumesikia na tumetii, kisha anafanyia kazi. Kwa sababu ukifanyia kazi jalia, hata kama ni jambo la wajibu, kuna kheri ndani yake. Vile vile likiwa jambo la sunna, waongeza kheri pia. Wala yasalu ahuwa wajibun au mustahab, wala haulizi mtu wa kheri kwamba je, amri hii ni ya wajib au ni amri ya sunna. Haya yatakikana sisi talabatul ilmi tuyatie akilini.
Kuwa jambo likishakuwa jambo la dini na Mtume alayhi salam ndiyo katoa maelezo na miongozo katika jambo hilo, basi wewe kulifanyia kazi. Suala la kuhoji, je, jambo la wajibu au jambo mustahabu, hili jambo la kupotezea muda. Sheikh anasema likiwa jambo la wajibu lina kheri, una kheri wewe. Jalia likiwa jambo la sunna, maadamu Mtume alayhi salam ndiyo kaamrisha hilo, kaongoza hilo, basi pia kuna kheri kwako. Lakini haya alhamdulillah, watu wa sunna alhamdulillah wanafanyia kazi. Ama kwa wale watu wa bid'a, wale hawa ndio wanatabiki maneno haya ya Sheikh. Watu wa bid'a bwana, wakishasikia ni sunna tu, basi wao wako kando kabisa, mbali kabisa na kutekeleza sunna hiyo, kwa sababu wao wamejijengea kwamba hili ukifanya wapata thawabu, usipofanya upati dhambi. Wanaendelea hivyo na kheri zinawapita na wasifanyie kazi. Sheikh akazungumza maneno hapo, lakini akafika mahala akasema hivi, ndio mahala ninapatafuta hapo. Wa nahnu najidu bin Umar radhiyallahu anhuma, na sisi twamuona na kumkuta huyu Abdullah bin Umar, Allah amuwie radhi, lamma haddatha ibnahu Bilalan, pale alipomsimulia mwanaye Bilali, katika hadithi nimeisoma hapo nyuma ya? Na ndio maana Sheikh akasema hadithi hizi zilizopita katika mlango wa nyuma ni shahidi katika mlango huu. Hadithi ya Ibn Umar pale alipomsimulia mwanaye Bilal, anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume alayhi salam kasema, la tamna'u nisaakumul masajida, musiwazuie wake zenu misikitini. Mtume alayhi salam anasema hivi. Waqad taghayyarat alhalu ba'da wafati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hali zilibadilika baada ya kufariki mtume alayhi salam. Qala Bilal, Bilal bin Abdullah akasema, wallahi, akamwapia Allah, lanamnauhunna, kwa hakika tutawazuia wanawake, kwa hakika tutawazuia wanawake. Yani kasomewa maneno na baba yake, maneno ya mtume alayhi salam. Yeye kwa vile alivyoona zama zimebadilika baada ya kufa mtume alayhi salam, mambo yamebadilika na hali, mtoto akasema wallahi tutawazuia. Tumeona hadithi hiyo. Abdullah ibn Umar alimwambia maneno makali mwanaye, yani kwa maana na kuambia mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi na wewe wasema hivi, na riwaya ziko wazi. Ibn Umar hakumzungumzisha mwanaye mpaka nafariki, hakumzungumzisha mwanaye. Namna gani wema waliotangulia walikuwa wanaheshimu na kuzifanyia kazi zile sunna za mtume alayhi salam. Mashekh, hebu chukueni fursa hii mpumzike, mstarehe kidogo. Hii sauti imekataa. Tusomeni hapa. Ilikuwa tusome milango miwili na mlango ufuatao hapa, lakini biidhnillahi alkarim tosha. Tusomeni hapa, tutakuja kuendelea kesho na mlango huo. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar. Barakallahu fikum wa jazakumullah.